Siku ya 10. Sababu 6 zinazowakwamisha watu wengi wasifikie kilele cha ndoto zao. Sababu ya kwanza, malengo lukuki bila vipaumbele. Kuna watu mwaka huu wamerudia kosa lile lile ambao wanalifanya miaka yote, kuwa na malengo mengi yaliyorundikana bila kuwa na vipaumbele vinavyotakiwa. Huwezi kufanya vitu vyote ndani ya miezi 12. Chagua mambo machache ambayo utayapa rasilimali zote zinazohitajika, yaani muda wako, nguvu zako na pesa zako. Hii ndio maana ni muhimu kujua malengo yako ya muda mrefu, ya kati na muda mfupi pia. Ili ndoto yako kubwa ulionayo iweze kukamilika, lazima uwe na mpango wa kutimiza vipengele vidogo vidogo vya ndoto yako hadi pale utakapofanikiwa. Sababu ya pili, kutofanya kitu kinachochangia kwenye ndoto yako kila siku. Watu wengi sana huwa wanaandika ndoto yao kisha wanaanza kukimbizana nayo. Henry Ford alisema kuwa ukitaka kumla tembo hadi kummaliza, basi mkate vipande vidogo vidogo kwanza. Mafanikio ya ndoto yako ya mwaka yapo katika uwezo wako wa kutekeleza kila siku kila kitu kinachochangia kwenye ndoto yako. Unatakiwa uwe na uwezo wa kugawa mambo utakayoyafanya toka mwaka kuja mwezi, wiki tatu hadi siku. Je, leo unafanya nini kinachochangia mafanikio ya ndoto yako ya mwaka? Jambo la tatu, kushindwa kujenga tabia zinazotakiwa. Unapotaka kufanikiwa katika ndoto ambayo hujawahi kufanikiwa katika maisha yako, inamaanisha pia ujenge tabia ambazo haujawahi kuwa nazo katika maisha yako. Kosa lingine wanaolifanya watu ni kuwa na ndoto kubwa mpya bila kujiwekea mkakati wa kujenga tabia mpya. Inaweza kuwa ni tabia kuweka akiba, kujisomea, kufanya mazoezi, kuamka mapema na kadhalika. Swali, hebu jiulize, kwa mwaka huu umefanikiwa kujenga tabia gani mpya ya kukusaidia kutimiza ndoto yako ambayo mwaka uliopita haukuwa nayo? Ukisoma kitabu changu kingine cha tabia 12 zinazoleta mafanikio, utajifunza tabia unazotakiwa kuzijenga ili ufanikiwe kwa haraka ndani ya muda mfupi. Jambo la nne, kushindwa kujenga uwezo unaotakiwa. Kwa kila ndoto mpya unayotaka kuitimiza kwenye maisha yako, kuna aina mpya ya uwezo au maarifa unayoyahitaji. Watu wengi sana huwa wanaongeza kiwango cha ndoto bila kuwa na mikakati ya kujiongezea uwezo. Unaweza kuongeza uwezo wa kujifunza kupitia wengine, kusoma vitabu, kuhudhuria semina au kwenda kwenye mfumo rasmi wa shule. Je, kwa ndoto ulionayo kwa sasa unahitaji uwezo gani ili uweze kuitimiza? Jambo la tano, kutokuwa na mfumo wa kuwajibika. Moja ya sababu kubwa inayowafanya watu wanaofanikiwa kwenye ajira washindwe kufanikiwa wanapojiajiri ni kwa sababu wanapokuwa wameajiriwa huwa wanakuwa na mfumo mzuri wa kuwajibisha tofauti na wanapojiajiri. Ni watu wachache sana ambao wana nidhamu yao binafsi, yani self discipline. Kwa sababu hiyo wanahitaji mtu mwingine wa kuwasaidia kuwajibika kwenye malengo yao. Huyu anaweza kuwa mwenzi wako, rafiki yako au mentor wako. Ni hatari kutokuwa na mtu ambaye anakusaidia kuwajibika katika utaratibu rasmi. Mwaka huu tafuta mtu wa namna hii na utaona tofauti kubwa. Hii ndio maana hata wachezaji bora duniani bado wanakuwa chini ya kocha anayewajibisha na kuwasimamia ili wafanikiwe zaidi. Sababu ya sita, tabia ya kugairisha mambo. Hebu jaribu kujiuliza, wakati mwaka huu unaanza ulisema utafanya nini? Kama uliandika mahali, hebu jaribu kupitia upya orodha yako na uangalie ni mambo mangapi kati ya yale uliyoandika umekwisha yafanya. Moja ya sababu kubwa inayowafanya watu wasipige hatua muhimu kwenye maisha yao ni kuwa Mr. and Mrs. Tomorrow. Wao kila siku wanakuambia nitafanya kesho, matokeo yake miaka inaenda hakuna walichofanya. Kuna kitu chochote ambacho ukikumbuka leo unajilaumu na unatamani ungekuwa umefanya mapema? Usipokuwa mwangalifu, unachogairisha leo utajilaumu kesho. Bado mwaka huu utakuwa Mr. and Mrs. Tomorrow. Jitahidi kuzikabili sababu hizi sita ili zisichangie kukwamisha mafanikio ya ndoto yako. Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.